The Jungle Fight ndio stori kubwa kwa sasa. Ni Novemba 25 Arusha, ni Dullah Mbabe dhidi ya Eric Katompa. Hapa nilipo ni hifadhi ya taifa ya Mlima Kilimanjaro, na aliyenileta hapa ni huyu hapa Alibaba Tarimo ambaye amekita kambi yake hapa kwenye hifadhi ya taifa ya mlima wa Kilimanjaro. Alibaba, mambo vipi?
Safi kabisa brother.
Kwa nini umeamua kuja kuweka kambi yako hapa?
Hii ni kamati iliyopangwa na mkuu wa mkoa kwamba wamenisupport katika pambano hili. Wamesema afe kipa afe beki, maandalizi yangu nafanyia katika Mlima Kilimanjaro. Ndio maana nimeweka kambi huku ndani. Huku nitakaa ndani ya siku 14. Nitashuka huku tarehe 23 kwenda kupima uzito. Tarehe 25 nitakwenda kuonyeshana shughuli na bwana Karage Suba ule wake. Kama hajajipanga atakuwa ameyaparamia haya maji haya.
Tangu umeingia kwenye ngumi za kulipwa umepigwa fights nyingi sana.
Ndio.
Hii kambi ya hapa mlimani unahisi itaongeza kitu gani kwako kuelekea Novemba 25?
Hii fight itakuwa ni ngumu sana kwa Karage brother. Katika fight ambazo nimewahi kujiandaa, hii nadhani moja wapo. Hizi zingine naendaga tu kihunihuni tu na train wiki mbili tatu na kwenda kwenye fight. Lakini hii hapa iko shughuli. Kwa sababu ngumi inachezwa hadharani, inachezwa chumbani. Nadhani Watanzania wataona. Watanzania waweke visimbuzi vyao vio na vocha. Wataona, watashuhudia kitachotokea.
Tutarajie knockout au utawachia majaji waamue hii fight?
Brother, hii mimi sitaki point brother. Mimi sihitaji point, mimi nahitaji KO. Tena ikiwezekana hata mtu azimie kwenye ringi pale. Lakini mimi nahitaji KO ya mapema sana.
Ingawa mimi namwombea sizimie.
Raundi ya 4 sasa ina shida, lakini yeye atakapokuwa anajifanya sugu atakutana, kwa sababu hapa ndani kuna hewa tofauti hapa. Unapoanza juu na kuna hewa tofauti, unapozidi kwenda kuna hewa tofauti, unapozidi kufika juu tena pumzi inazidi kuwa tofauti na ile ambayo umeanza nayo chini.
Kwa tanki uhakika au sio tanki la pumzi uhakika?
Kwa hiyo nitaanza na speed 20, nitakwenda 40, round inavyozidi kwenda nitazidi kumuongezea speed mpaka ifike round ambayo itafika baada ya 4 nitakuwa kwenye speed ya 80. Nitaanza na 20, nitakuja 40, nitakuja 60, nitakuja 80. Kama atakuwa mbishi nitamuongezea tena 20 nyingine. Lakini hakika hatamaliza round 6.
Bwana ni Alibaba Tarimo, mmoja kati ya mabondia ambao watapanda Novemba 25 kwenye The Jungle Fight. Opponent wake ni Karage Suba. Nafikiri unafahamu cha kufanya wewe kama mtazamaji wa Azam TV ni kuelekea kulipia kingamuzi chako au kisimbuzi chako cha Azam TV kuhakikisha unakuwa miongoni mwa mamilioni ya Watanzania kote duniani ambao watakuwa wakifuatilia pambano hili. Ni The Jungle Fight Novemba 25. Langu jina ni Aidan Mlimila.
The Jungle Fight.
Sisi ni Pipo.